Mchekeshaji mkongwe kabisa kwenye tasnia ya uchekeshaji Tanzania, lakini pia anamfahamu vyema marehemu Pembe katika enzi za uhai wake ndani ya tasnia na nje ya tasnia. Kwanza mkono pole sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Labda unaweza ukazungumza kitu gani baada ya kupokea taarifa za kifo cha Pembe?
Mimi taarifa za Pembe kuna mtu aliniambia bwana Pembe amefariki. Nikamwambia hizo habari ni za kweli au ni habari tu ambazo zinaendelea katika mitandao? Lakini bahati nzuri namba ya mzee wangu Senga ipo, nikampigia mzee Senga, bwana kuna taarifa hivi na hivi. Senga akaniambia bwana, unachokisikia ni kweli na hivi, sasa hivi tuko Temeke hospitali tunafanya harakati za kujua prosesi zote za kuhifadhi mwili. Kwa hiyo baada ya hapo ndo nikaamini kwamba kweli mzee wetu ametutoka. Yeah.
Wewe unamfahamu vipi Pembe binafsi?
Pembe mimi ninavyomfahamu naweza ngasema namfahamu Pembe mimi miaka 14 nyuma, kwa sababu ni wazee waliotulia Kaole. Unajua sisi ni zao la Kaole sana grupu, na unapozungumzia Kaole unazungumzia kina Pembe. Kwa hiyo Pembe namjua zaidi ya miaka 11 nikiwa naye Kaole, na kuna kazi pia nimefanya naye. Yeah.
Alikuwa mtu wa aina gani katika tasnia? Kazi yake ya sanaa ilikuwaje ambavyo usha experience kuwa naye karibu?
Kwa sababu katika swala la kazi, yani sio siri kwamba kinajificha, kila mtu anajua, na watu wengi wa Tanzania na sio wa Tanzania wanajua kazi ya Pembe ilikuwa vipi. Lakini kwa sisi watu wa Kaole, Pembe alikuwa kama mzee wetu, kwa sababu pale kulikuwa na wazee wengi: Pembe, Senga, Pwagu, Kipala, Bikidide, Mambiliki, yani nawazungumzia hao kwa sababu walikuwa ndo wazee wetu. Kwa hiyo walikuwa katika vitu vya kawaida tu, kwa sababu ndo wazee wetu, na kwenye kazi alikuwa anafanya vizuri. Nadhani watu wenyewe wanaona kazi yake, kwa sababu huwezi kusema alikuwa anafanya kazi mbaya wakati watu wanaona kitu alichokuwa anakifanya. Kwa hiyo ni pengo pia, pengo kubwa kwa sisi wana Kaole, ndo pengo kubwa, kwa sababu sasa hivi Kaole wazee wengi wanaondoka, umeona.
Pengo zito.
Lakini pia katika tasnia nzima ya comedy ni pengo pia. Tunaona watu wanazidi kupungua. Sasa unajua muda si mrefu tunataka kumzika marehemu Eliki, linakuja hili na vitu yani ni hivyo. Yeah.
Tasnia ishapoteza watu wengi.
Wengi muhimu, alafu ni muhimu. Yeah, wengi ni muhimu.
Sawa. Kazi yake ya sanaa alikwenda kushawishi, inakwenda kuvutia kwa kiwango gani? Unaweza ukaielezeaje ile combination yake na Senga?
Yani siwezi kuzungumzia kwamba alikuwa ananishawishi, kwa sababu sio kwamba ni mtu ambaye ameanza sanaa alafu mimi namuona. Mimi ninachoshukuru ndio alianza sanaa, ameanza sanaa muda mrefu, lakini nilivyoingia Kaole nikawa niko nao. Kwa hiyo kuna vitu vingi nilikuwa najenga kupitia wao, na jinsi walivyotengeneza upendo wao kati yeye na mzee wetu Senga ni kitu ambacho mtu yoyote lazima aumie, kwa sababu walishazoeana. Kiukweli najua jinsi gani anavyoumia mzee wetu Senga. Sisi tunaumia, lakini anaumia zaidi. Yeah.
Sawa, labda nini ambacho unaweza kuwaambia Watanzania baada ya kufika hapa msibani? Kitu gani ambacho unaweza labda ukashare na wasanii wenzio au mashabiki zenu ambao wanafuatilia kwenye tasnia ya uchekeshaji?
Ndio. Ndio.
Nini ambacho unaweza kuwaambia usiku huu ambao kesho ratiba ishatoka kwamba kwenda kumpumzisha mzee wetu makaburi ya huku huku Kiona?
Cha kwanza mimi nachoambia tu wa Tanzania kwamba kweli mzee wetu Pembe amefariki leo. Kwa mujibu wa maelezo ni saa 9 kamili jioni. Kwa hiyo tunamzika kesho saa 7 kamili mchana. Kwa naomba jamani tujitokeze kwa wingi, mlo kwa mbali, mlo kwa karibu, mjitokeze tumuombee mzee wetu. Nadhani wengi mnajua jinsi gani alivyokuwa anatufurahisha, jinsi gani alivyokuwa anafanya, jinsi gani mlivyokuwa mnapenda kazi zake. Kwa hiyo tujumuike kwa pamoja, tushirikiane ndugu zangu wasanii. Lakini pia hapa nina kofia ya msemaji wa taasisi ya wachekeshaji. Kwa ninaomba ndugu zangu wana taasisi ya wachekeshaji Tanzania tujumuike, tuje kumzika mzee wetu, tuje kumzika msanii mwenzetu, tumuombee, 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 kwa sababu wote safari yetu ni moja, ila tu kila mtu ana wakati wake. Mwenzetu ametangulia.
Sawa, msemaji, ni mapema sana tumekuona umekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wamehudhuria msiba huu. Ni masaa mawili yametokea na wewe umewasili hapa msibani. Hii maana yake nini? Ni ukaribu uliokuwa nao kati ya wewe na marehemu Mzee Pembe ama ni ubinadamu uliokuwa nao?
Mimi mara nyingi huwaga napenda kuivaa kofia yangu ya usemaji, kwamba napotokea jambo lazima nifike kwa wakati, tujue kitu gani kinachoendelea. Ni popote pale mimi lazima nianze kufika. Yaani licha ya Pembe kwamba ni mzee wangu, taarifa zilikuwa ghafla, lakini pia lazima ningewahi kufika ili nijue process na nifikishe taarifa kwa watu wengine, kwa sababu ndo kazi yangu. Nikichelewa kufikisha taarifa nitalaumiwa, mbona umefikisha taarifa kwa kuchelewa. Kwa hiyo Hilo ndo kubwa zaidi.
Ewa, shukrani.
Mapema zaidi tulipata taarifa sisi wanahabari, tukampigia simu Bambo, akasema yeye amethibitisha taarifa kutoka kwa MKONO kwamba inaonekana wewe ndio ulikuwa mtu wa mwanzo kabisa kupata taarifa. Je, uhofi kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao waga hawatokei katika matukio kama haya?
Unajua kwenye vitu kama hivi kila mtu ana tabia yake. Huwezi kumlazimisha mtu tokea kwenye jambo hili, ila itakapokufikia ndo utajua nini maana ya kufika linapotokea tatizo. Kwa hiyo siwazuii ambao wanashindwa kutokea kwenye matatizo ya watu, wala siwalazimishi, ila utafika wakati ye mwenyewe ataona umuhimu wa kufika kwenye majambo yanapotokea kama hivi ya pamoja. Yeah.
Lakini kuna haja ya kuwakumbusha kama wasanii wenzako, kama msemaji wa wasanii, mara wa wachekeshaji, mara anapotokea jambo kama hili lazima mukimbiliane, ninyi ni ndugu kwa sasa.
Tushakumbushana sana. Unajua tushakumbushana sana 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 sana, na kila siku tunaambiana jamani, inapotokea tatizo tukusanyike kwa pamoja, tufanye hivi tufanye hivi. Mwingine mzee hataki au mzito, ukimwona mtu anakuwa hataki au mzito halijamkuta, lakini kimkuta atahudhuria. Ila mimi naomba jamani, tuacheni makando kando, kama kuna matatizo tuacheni pembeni, tuje tumzike mzee wetu. Ndugu zangu wana taasisi ya Chama cha Wachekeshaji Tanzania, tuje kesho tuwe kwa wingi hapa. Natamani niwaone kwa asilimia kubwa, wengi tuwepo hapa. Yeah.
Wasanii mlikuwa mna kikao kimoja kizito pale ambacho kimehudumu zaidi ya saa moja. Kuna kitu nyeti ambacho mlikuwa mnajadili, huenda watazamaji wakatamani wafahamu.
Mimi nadhani kwenye msiba hakuna kitu nyeti. Hakuna nyeti. Mambo ni haya tu ya kuzika ya nini? Kwa sababu sio harusi kwamba tuna mambo ya kamati. Sio harusi, ni mambo ya kuzika. Kwa hata kile kikao ni masuala pia haya haya. Nadhani unajua marehemu alikuwa na familia na uliona pale Ray Vincent Kigosi alikuwepo, Chiki Mchoma alikuwepo. Ya, nje ya Chiki ni kiongozi wetu, lakini pia kwenye Kaole wale ndio walikuwa viongozi wetu. Ray alikuwa kiongozi wetu Kaole, Chiki alikuwa kiongozi wetu Kaole, na ndio maana ukuta pale tukawaachia wao waongee, sisi tukawa pembeni. Kwa hiyo kilichoongeleka pale ni haya haya tu, jinsi gani ya kumhifadhi ndugu yetu, mzee wetu.
Sawa, vaa basi kofia yako ya usemaji, waambie watazamaji hapa mazishi yatakuwaje, yatafanyika wapi na hapa ni wapi hasa.
Jamani, naongea hapa sasa kama msemaji wa taasisi Chama cha Wachekeshaji Tanzania. Msiba uko Yombo, kituo kinaitwa Chama. Ukifika Chama tu hapo ulizia tu kuna duka inaitwa la Sasha Pharmacy. Huu mtaa unakuja nao moja kwa moja mpaka kwenye msiba. Au ukishuka tu Chama ulizia kwa Pembe wapi, maana huu ndo mji wake ulipo. Kuzika ni kesho saa 7 kamili mchana. Tuwai kwa pamoja, tukusanyike kwa wingi ili tumuhifadhi kwa wakati.
Kwa niaba ya watazamaji wote wanatazama, ndio waambie poleni kwa msiba.
Niko na mwenyekiti wa waigizaji nchini Tanzania. Pole sana kwa msiba huu.
Asante, pole ya pamoja. Naam.
Kama mwenyekiti, msiba wa Pembe kwanza, umeacha pengo la namna gani, na kwenye industry tunamkumbuka Pembe kwa lipi?
Siwezi kuelezea sana pengo aliloliacha sababu tasnia hii ni ya wazi na kila mtu ametengeneza thamani yake. Kwa hiyo ni namna gani jamii inaguswa na hili tukio, ndo unaweza ukahisi hilo pengo lililoachwa. Pembe nimekuwa naye, amenilea, rafiki yangu, mtu ambaye nimemuongoza kwa nyakati tofauti, lakini ni mmoja wa watu alinipa ushirikiano wa hali ya juu sana. Mengine nitaelezea zaidi wakati utakapofika. Kwa sasa labda nielezee machache tu kwamba ni kweli mzee wetu ametutoka, na kwa jinsi ilivyokuwa ni maradhi tu ya kawaida ya kibinadamu, na haswa pressure ndio ilikuwa inamsumbua, na jana alikimbizwa Temeke hospitali, na leo asubuhi tulikuwa hapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatoa msaada wa kila hali inavyowezekana, na tunawashukuru madaktari wa Temeke walipambana sana kuhakikisha mzee wetu anarudisha afya yake kuwa njema na kufikia hatua ya kurudi katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo kulikuwa na harakati nyingi sana, licha ya kuwa leo ni siku ya Jumapili, lakini sisi wenyewe tuna appreciate harakati na jitihada walizozifanya madaktari. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wakati ukifika wote tutaitwa na wote, kila mmoja ataondoka kwa ajali yake. Kama familia tumekaa na familia pia tumezungumza kwa nafasi yetu kama wasanii, tumekubaliana kwamba Mwenyezi Mungu akijalia, kesho baada ya swala ya adhuhuri Mhifadhi mzee wetu huku huku Yombo, na kwa wanafamilia wote wanaopenda kushiriki msiba huu waje Yombo, kunaitwa Yombo Dovya huku na kituo maarufu kwa jina la Chama. Hapa wakifika ni rahisi. Mzee wetu alikuwa ni maarufu sana, unaelekezwa tu unafika na tunaweza kushiriki kwa pamoja, na maandalizi yote yanaenda vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na ama baada ya kuwa tumekubaliana kama familia, tunaona kwamba kila kitu tumekiweka kwenye utaratibu mzuri. Niseme tumeguswa sana. Huu ni moja ya misiba mikubwa sana kwetu kama tasnia, na zaidi ya yote tunamwombea mzee wetu kwa sababu ni swala la kitambo kidogo na tutaungana naye. Mwenyezi Mungu amjalie huko alikomwita.